Niko na mkataba iliandikwa kati ya Wetangula na Musalia na Kasongo. Hiyo mkataba ilikuwa ni ya kuhadaa watu ya Mulembe Nation. Mambo kwa hiyo mkataba ni Wetangula apate kazi yake na bibi yake, Musalia apate kazi na bibi yake, lakini Waluhya hakuna kitu wamepata. Kasongo aliahidi kumaliza mipango yote ya maendeleo ilikwama na ni uongo. Akaahidi kujenga kilomita 1,000 mpya, hakuna. Akaahidi kuweka factories, hakuna. Akaahidi kutengeneza Nzoia, akauza. Akaahidi kuweka stima, hakuna. Akaahidi maji, hakuna. Akagonga my cousins Waluhya. Musikubali kugongwa tena. Mtakubali kugongwa tena? Mtakubali? Sasa nimeona Kasongo akiongea huko Kiserian. Alikuwa hapa jana, akakuta tumefika. Sisi tunaongea na watu mpaka usiku na hatuulizi pesa. Kuna mtu amepewa pesa kuja hapa? Kuna mtu amepewa pesa? Mkutano ya Kasongo kuenda ni 2,000. Sasa ametoroka hapa, ameona kumekuwa joto. Anaona hii mambo ya one term imejaa kila pahali. Ameenda huko Masaini. Na hiyo mtu wako uongo. Ati anasema ati kuanzia kesho, ati ukienda hospitali usilipe. Ni uongo, si uongo? Sasa wewe Kasongo, mimi naona hii mtu amekuwa mtalii, ametembea, anafikiria hapa ni ng'ambo. Hana idea what is happening in this country. Hana habari nini inaendelea. Nafikiri kwa sababu ya kusafiri kila siku, akiongea akiwa hapa nyumbani, amekuja kuchukua nguo, kesho tena anaenda Ufaransa. Anakuja kuchukua nini? Anatoka ndege hii, anaingia hii. Anatoka hii, anaingia hii. Sasa ameingia juzi kuja kuchukua nguo. Kesho anaenda Ufaransa. Sasa yeye amesahau ati Kenya sio Ulaya. Yeye anasema ati ukienda hospitali usilipe. Hiyo hospitali ni ya baba yake? Si hiyo hospitali inalipishwa? Sasa wewe Kasongo, kesho utaambia Wakenya nini? Wewe umesimama leo, wewe ni rais wa Kenya, unasema ati watu wakienda hospitali wasilipishwe chochote, na kwa sababu lazima walipishwe, utaambia Wakenya nini? Kwa hivyo hii uongo ya hii mtu ndio mimi nataka kuwatahadhari nyinyi. My cousins, mchungane na hii mtu. Wetangula asipeleke nyinyi kwa Kasongo. Yeye aende kwa Kasongo peke yake. Nyinyi mjipange na huyu Wamalwa. Mjipange na huyu Natembeya, si ndio? Mtajipanga vizuri? Mtajipanga vizuri? Mimi nataka tushikane watu ya Mulembe Nation na makuzo wengine, tufukuze Kasongo aende nyumbani, si ndio? Na tumekubaliana huyu George Natembeya, huyu Eugene Wamalwa, huyu Kalonzo Musyoka, huyu Fred Matiang'i, huyu JB Muturi na mimi Mandrigi G, tutoe mtu mmoja akupambana na Kasongo, na yule ambaye atatolewa aungwe mkono na wengine, si ndio? Na mimi Riggy G niambie nyinyi, wakinipatia mimi nitamkimbiza kama baisikeli ya kuibiwa.